Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema litazidi kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yote ya mipaka ya bahari na kulinda rasilimali za nchi zilizopo katika maeneo hayo dhidi ya uhalifu wowote unaoweza kufanywa na maharamia pamoja na wavuvi haramu. Akizungumza mara baada ya kutembelea mitambo ya kuchakata gesi asilia ya Madimba iliyopo mkoani Mtwara, akiambatana na baadhi ya maafisa wengine wa JWTZ, mkuu wa mipango na maendeleo wa jeshi hilo Meja Jenerali Simon Mumwi amesema kuwa kufuatia tishio la uharamia, serikali ilinunua meli za kisasa kwa ajili ya doria baharini dhidi ya uhalifu wote ukiwemo wa mitambo ya gesi.
Wakati changamoto ya piracy au uharamia baharini ulipokuwa imeonekana bayana, serikali ilielekeza nguvu zote katika kuimarisha ulinzi wa bahari. Utakumbuka kwamba tulikuwa tunapambana kwa kutumia hizi meli zetu za kawaida, lakini sasa hivi hizi meli zimenunuliwa mahususi kwa ajili ya kusaidia ulinzi wa zile rigs wanapofanyia utafiti. Kwa hiyo zitakuwa na majukumu ya ziada kulinda maliasili za baharini, kulinda mipaka yetu dhidi ya wahamiaji haramu na mambo yote yanayohusiana na uhalifu unavyotokea kule baharini.
Nao baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC wamesema kuwa Watanzania wanapaswa kuendelea kuwa walinzi wa mradi huo ili uweze kufikia malengo ya serikali ya uwekezaji mkubwa katika nishati ya gesi.
Sababu ni kitu ambacho investment yake ni kubwa, kwa hiyo itachukua muda mrefu au itachukua miaka kadhaa kupata manufaa yakaonekana hasa.
Mitambo hii inahitaji kutunzwa na kuangaliwa ili iweze kutusaidia zaidi huko mbele. Kwa hivyo masuala yote ya kujenga uwezo ni la muhimu sana, lakini pia uwezo huu nadhani pia na vyuo vyetu vikuu tulivyo navyo na vyenyewe vinapaswa vianze kubadilika, kuona kwamba kuna maendeleo kama haya, na kwa maana hiyo basi kutengeneza mafunzo ambayo yanaweza akawa yanatolewa hapa hapa.
Serikali tayari imenunua meli 5 mpya za kijeshi ili kuhakikisha ulinzi unaimarishwa katika maeneo ya pwani ya Bahari ya Hindi katika mikoa ya Lindi na Mtwara ili kuhakikisha hakuna uvamizi wala uharibifu unaotekelezwa katika uwekezaji wa nishati ya gesi iliyopo katika mikoa hiyo.